Na wageni. Ametembelewa nyumbani na wageni, ile wageni wamefika wakapasifia sebleni. Wow, pazuri sana, panapendeza, pako safi. Unajua kuna nyumba ukiingia lazima utoke unasifia, si ndio hivyo? Kuna nyumba ukiingia tu unatoka unasifia, na kuna nyumba nyingine ukiingia tu unakutana na dongo, hiyo huwezi ukasifia. Utakuta pale uliyoyaona humu yaache humu humu. Unakutana na dongo bwana, uliyoyaona humu yaache humu humu. Au unaingia ndani unakuta pameandikwa fata kilichokuleta ya humu yaache humu humu. Nyingine unakuta nakupenda ndugu yangu, umbea sitaki. Sebule za hivyo zipo. Sasa mwanamke amekaa nyumbani akaulizwa hivi, bwana, aisee, sebule yako ni nzuri. Akasema hivi, nililimaga vibarua. Nililima vibarua, si unajua mume wangu huyu ni yupo yupo tu, nililima vibarua, nilipolima vibarua nikapanda, nikapanda, nikavuna, ndio maana nimenunua kaka TV mezani haka. Kidogo, bwana, hii meza ulitolea wapi? Hii meza niliichonga na niligombana na fundi mara nyingi sana mpaka ikafanyika, na nilipambana mimi. Mwanamke wa hivyo sio mwanamke, na ana dalili mojawapo ya kuwa na roho ya Yezebeli. Huyu mwanaume haeleweki. Huyo mwanamke ana roho ya Yezebeli. Mwanamke ukiingia kwenye ndoa, hata kama vitu umepambana mwenyewe, msifie mume wako kuwa ndo amefanya. Sijui unanielewa? Amen. Watu wengine wanapoingia kwenye ndoa wanawaza hivi, nikitaka kuja kuingia kwenye ndoa nitafurahi na nitaenjoy, maisha yatakuwa mazuri. Hapana, asikudanganye mtu. Kwenye ndoa hakunaga maisha mazuri. Hilo lazima ukubali. Yangekuwa ni maisha mazuri, nikwambie kila mtu unayemwona kwenye ndoa anatamani kutoka. Sijui unanielewa? Kila mtu aliyekaa kwenye ndoa anatamani kutoka, na kila mtu asiye kuwepo kwenye ndoa anatamani kuingia kwenye ndoa. Kila mtu hapa anatamani. Hapa sasa hivi kila mtu ana wish. Unaweza kukuta.